Serikali imesema inachunguza taarifa iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu kukamatwa kwa nyara za serikali ya Tanzania huko nchini Australia wiki iliyopita. Taarifa zilizosambaa kwenye mtandao wa kijamii wa TikTok zikionyesha maafisa wa usalama wa Australia wakitumia mashine za X-ray kupima mzigo unaodaiwa kupelekwa huko kutoka Tanzania ukiwa na zulia lililotengenezwa na ngozi ya chui na fuvu la simba lililoungana na ngozi. Mkurugenzi msaidizi wa uzuiaji ujangili kwa Wizara ya Maliasili na Utalii, Kiza Baraga, amesema pamoja na serikali kufuatilia suala hilo, pia imekuja na mkakati wa kudhibiti usafirishaji wa wanyamapori.
Uchunguzi ndio utakaotuambia kwamba hizo nyara zimetoka kwetu Tanzania au zimetoka maeneo gani, kwa sababu sio Tanzania tu ambayo ndio ina wanyamapori na nchi nyingine pia zina wanyamapori. Kwa hiyo inawezekana zikawa zimetoka mataifa mengine, lakini baada ya matokeo ya uchunguzi ndio tutatambua kwamba hizo nyara zimetoka Tanzania au la. Tuna kikosi kazi madhubuti kwa ajili ya kuzuia na kupambana na ujangili pamoja na usafirishaji haramu wa nyara za serikali, na ni kikosi ambacho kimejipanga madhubuti kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa ni nchi ambayo inapambana na usafirishaji haramu kwa mujibu wa mikataba mbalimbali ambayo imeridhia. Kupambana ipasavyo na wimbi la ujangili na usafirishaji haramu wa nyara za serikali, maana yake kwanza nchi yetu itakuwa ni salama, lakini pia wageni mbalimbali wanaotembelea nchi yetu watakuwa salama, lakini pia na vivutio vya utalii ambavyo tulivyonavyo kwenye maeneo ya hifadhi za taifa, mapori ya akiba na mapori tengefu vitakuwa salama.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.